خيمة قد خرجت طفلة حين أذان المقتل، تقول روعوني واتركوا نحر أبي.
Kwa mkono wa kushoto, na akawa Abulfadli al-Abbas anatoka huku akisema, wallahi in qata'tumu yamini inni uhami abadan an dini wa an imamin sadiqil yaqini najli nabiyi tahiri lamini, wallahi mkinikata nyie mkono wangu wa kulia, hakika mimi nitaihami siku zote dini yangu, na vile vile nitamhami imamu wangu mkweli kwa yakini. Yeye ndiye aliyezaliwa katika famili ya Mtume akiwa ni mtu aliotwahirishwa na mtu mwaminifu. Akayashika kwa mkono wa kushoto huku akienda mpaka alipoviziwa tena, akapigwa na adui mwingine akakatwa mkono wake wa kushoto. Maji yale yakawa ya sasa yanataka kumwagika chini. Abulfadhli al-Abbas yasemekana ima aliyashika kwa meno yake ili yasimwagike, na ndipo hapa maadui wakamvurumishia mishale kwa wingi, ikaja kama mvua, ikatoboa kile kiriba cha maji, maji yakawa yamemiminika chini. Abulfadhli al-Abbas amekaa juu ya farasi wake, mikono hana, yote imekatwa. Anasikitika maji yalokuwa amepewa ahadi akayalete, ameyaleta, lakini hayajafika kambini. Akiwa amesimama katika hali hiyo, akaja mmoja katika maadui ameshika chuma au mlingoti wa chuma, akampiga nao kichwani. Abulfadhli al-Abbas hana mikono, sasa ikawa ni lazima aanguke chini. Sisi sote tukiwa tunaanguka mara nyingi unafikisha mikono yako chini ushike, lakini Abulfadhli al-Abbas hana mikono, ikawa kaanguka chini ardhini bila ya kuwa na mikono. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.